Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa hizi na karibu tena.
Naam, kamati ya seneti ya kushughulikia masuala ya afya sasa inataka serikali ya kaunti ya Nairobi kulainisha shughuli za afya kufuatia ongezeko la visa vya utepetevu katika hospitali mbalimbali.
Kamati hiyo iliyohoji uongozi wa kaunti ya Nairobi kuhusu visa vya hivi majuzi vya utepetevu vilivyoripotiwa katika hospitali ya Mama Lucy inataka masuala kadhaa yashughulikiwe ikiwemo kuwafuatilia wafanyikazi ambao hawashughulikii vyema visa vya dharura.
Kamati ya Seneti kuhusu masuala ya afya imetoa wito kwa serikali ya kaunti ya Nairobi kuhakikisha wahudumu wa afya wanatekeleza wajibu wao ipasavyo ili kupunguza visa vya utepetevu vilivyoripotiwa hivi majuzi katika hospitali mbalimbali jijini Nairobi. Hivi leo kamati hiyo ilimhoji Gavana Johnson Sakaja pamoja na wasimamizi wa hospitali za Mama Lucy na Kiambu Level 5 kuhusu kifo cha Maureen Anyango aliyejifungua mapacha.
Not just about the nurses. This is an issue that Mama Lucy, from the gate, a cleaner, the nurses, and while I sympathize with the nurses, as the governor has explained, that it's because of maybe inadequate numbers. But looking at the account of this one, I think auntie to Mr. Otieno, that when a particular doctor came and it's actually Professor Rogena, and recognized her, the doctor was now ready and willing to help her, to help the patient. But as per her testimony, when the patient was being helped by this particular doctor, all this time nurses did not come to their aid and just stood at the desk watching, meaning it is not that they were that busy.
Therefore, holding the resources at the Ministry of Health while expecting counties to deliver that service is actually shocking. At the state at which health services are in Nairobi, we expected that Nairobi was going to be at the top, but we are going to support you and make sure that the facilities that belong to the county that have been taken up by national government, they must revert with immediate effect to county government.
So majority of Kenyans go to public hospitals. Now, what measures? You have seen what happened. You have gone through these reports. Have you taken any action to maybe ensure that in future our nurses will be more professional, they will be more sympathetic, they will put a human touch while attending their patients?
Wakijitetea, wasimamizi wa hospitali hiyo walidai kwamba hawakuchelewa kutoa huduma zilizohitajika kwa marehemu. Sakaja, ambaye alitakiwa kueleza mikakati ambayo kaunti yake imeweka kukabiliana na hali hiyo, alikosoa utawala ulioondoka akisema serikali yake italainisha huduma za afya.
For us to highlight the problem, we not hide anything. If there's a challenge, say the challenge so that we can get a solution. So I hope that you're still available as a committee to work with us. We said our facilities will have, there's a matron who is a doctor in all the facilities, but at that level, there will be an in charge of the facility who's an administrator, not a doctor or a nurse. We'll have somebody in charge of the facilities, the logistics, equipment. Yeah, are the lifts working? Do our nurses and doctors even have a place to drink tea? Are they getting food? Somebody to run that. Then the medical issue of medical services will be dealt separately, so the doctors can deal with the health issues.
Kamati hiyo inayoongozwa na Seneta Jackson Mandago ilifika katika hospitali ya Mama Lucy kutathmini hali ilivyo katika hospitali hiyo. Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.